Little Green Men hawana nchi, hawana sura, hawana mipaka. Kikosi maalum cha mauaji chini ya komandi ya Rais Putin. Sehemu ya tatu imeandaliwa na Habibu Anga. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Tafadhali fanya rejea kwenye sehemu mbili zilizopita kama facts umesahau kuhusu makala hii. Hapa nitaelekea moja kwa moja kujadili operation ambazo zimekuwa zinafanywa na kikundi hiki cha siri cha Wagner Group chini ya amri Rais Vladimir Putin, na nitaeleza kwa undani kweli kweli, kwa hiyo jishikilie kwenye kiti. Sasa ili kuelewa vyema Wagner Group na namna gani wanafanya kazi, twende moja kwa moja kuzimulika operation muhimu ambazo wamezitekeleza kwa usiri mkubwa, na dunia ndiyo tumefumbuka macho sasa. Namna hii nimesema nitaeleza kwa undani sana. Huyo kiongozi dikteta wa nchi ya Sudan aliyetolewa madarakani, Rais Omar al-Bashir, kipindi anaingia madarakani mwaka 1989, alichukua nchi kwa kufanya mapinduzi ya kijeshi. Kipindi hicho akiwa ni brigedia jenerali katika jeshi la Sudan. Alimpindua kiongozi aliyekuwa madarakani ambaye alikuwa anaitwa Sadiq al-Mahdi. Huyu kiongozi Sadiq ambaye alipinduliwa mwaka huu 1989 pale Sudan, hakuwa tu ni kiongozi wa kiserikali, bali pia alikuwa ni kiongozi wa kidini mwenye nguvu sana. Huyu Sadiq alikuwa ni imamu mkuu wa dhehebu la dini la Kiislamu la Ansar. Usichanganye na Ansar hii tunayoifahamu. Hii Ansar ya Sudan wafanana zaidi na Darwish ambao wanafata mapokeo ya aina ya Uislamu wa Kisufi, na mwanzilishi wa hili dhehebu ni babu yake Sadiq ambaye aliishi miaka 1844 mpaka 1885. Anaitwa Muhammad Ahmad. Hili dhehebu imani yao inafanana sana na Waislamu wa Ahmadiyya, kama ambavyo waumini wa Ahmadiyya wanaamini kwamba mwanzilishi wa dhehebu lao Mirza Ghulam Ahmad alikuwa ni Al-Mahdi, Masihi, nabii ambaye atatokea siku za mwisho na kutawala kuondoa uovu duniani kabla ya kurejea kwa mara ya pili kwa Nabii Isa, yaani Yesu. Ndiyo vivyo hivyo pia waumini wa Ansari ya Sudan wanaamini mwanzilishi wa dhehebu lao Muhammad Ahmad alikuwa ni Al-Mahdi. Tofauti kubwa ya Ghulam na Ahmad, japokuwa wote walijiita Masihi au manabii, lakini Ghulam alihubiri zaidi mfumo wa kuongoza Waislamu kuitawala dunia, wakimsubiri Nabii Isa kwa kutumia mafundisho na mahubiri, wakati Ahmad wa Sudan yeye aliamini katika njia ya kupigana vita kueneza dini. Kimsingi hii Sudani unavyoiona leo ilivyo na mipaka yake kwa kiasi kikubwa imechangiwa vuguvugu la Muhammad Ahmad. Kipindi amejitangaza kuwa Masihi, alianzisha vuguvugu kubwa la kuibadili Sudan kwa dola la Kiislamu na akafanikiwa enzi hizo kuiondoa Sudani chini ya utawala wa Misri ambao walikuwa chini ya falme ya Ottoman, na baadaye kuongoza vita dhidi ya Uingereza na akatengeneza dola imara eneo lote la Sudani ya Afrika ya Kati. Haya madhehebu ya Ahmadiyya na Ansar, msisitizo Ansar ya Sudan, ni aina madhehebu ambayo Waislamu wengi wanayapa upinzani mkubwa duniani kote kwa kutokubali aina ya Uislamu ambao wanaofuata. Lakini kwenye eneo la Sudan, Ethiopia, Chad, Afrika ya Kati mpaka baadhi ya maeneo ya Misri, hili dhehebu la Ansar ya Sudan lina mamilioni ya wafuasi na ni dhehebu lenye nguvu kubwa sana sana. Sasa utajiuliza, kwa nini naongelea mambo haya ya dini? Naweka msingi wa operesheni muhimu ambayo ilifanywa na Wagner Group ndani ya Sudan. Nataka tuelewane vyema ninachotaka kukijadili. Nimesema kwamba dikteta Omar al-Bashir alipoingia madarakani alitumia jeshi kumpindua huyo Sadiq al-Mahdi, waziri mkuu wa Sudan wa kipindi hicho, ambaye pia alikuwa ndiye imamu mkuu wa hilo dhehebu wanalojiita Ansar pale Sudan. Na pia huyu waziri mkuu Sadiq aliyepinduliwa alikuwa ni mjukuu, actually kitukuu wa Muhammad, ambaye ndiye mwanzilishi wa Ansar ya Sudan yenye mamilioni ya waumini Sudan na nchi za jirani. Jambo ambalo pengine watu wengi walifahamu ni kwamba mastermind wa yale mapinduzi ya mwaka 1989 hakuwa Omar al-Bashir, Mastermind wa yale mapinduzi yaliyomuingiza madarakani Omar al-Bashir alikuwa mtu anaitwa Hassan al-Turabi. Huyo somo alikuwa msomi wa sheria na aliwahi kuwa mwanasheria mkuu wa Sudan mwaka 1978 hadi 1982. Lakini alikuwa anaheshimika zaidi nchini Sudan kama mmoja ya viongozi wakuu wa Waislamu wa madhehebu ya Kisuni. Kwa lugha nyingine ni kwamba kipindi cha miaka 70 na 80 pale Sudan kulikuwa na miamba miwili. Upande huu kulikuwa na Sadiq al-Mahdi ambaye alikuwa kiongozi wa madhehebu ya Ansar, na upande mwingine kulikuwa na huyu Hassan al-Turabi ambaye alikuwa ni mtu mwenye heshima kubwa mno kwa watu wa madhehebu ya Kisuni. Wote wawili walikuwa na nguvu kubwa na wote wawili walikuwa na ushawishi mkubwa kwenye jamii. Jambo la kufurahisha zaidi, somo hawa wawili licha uhasama wao, lakini walikuwa ni mashemeji. Sadiki alikuwa ameoa dada yake Hassan. Sadiq alijitosa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu mwaka 1986 na akashinda na kuapishwa kuwa waziri mkuu, kitendo ambacho kilimfanya mpinzani wake Hassan el Turabi kutafuta namna ya kuweza kumdhibiti. Huyu Sadiki alikuwa ni muumini mkubwa wa demokrasia na maridhiano. Kwa hivyo alivyochukua tu nchi, akaanza mchakato wa kusaini mikataba ya maridhiano na waasi wa maeneo ya kusini mwa nchi, eneo la Sudani ya kusini ya sasa, kitendo ambacho kiliwauzi majenerali wengi ndani ya jeshi la Sudan. Ndipo huyu Sheikh Hassan al-Turabi akatumia mwanya huu kumrecruit Omar al-Bashir ambaye enzi hizo alikuwa ni brigedia jenerali, kumpindua Rais Sadiq bila kumwaga damu na kuchukua nchi. Na kwenye miaka ya mwanzo baada ya hayo mapinduzi, japokuwa Omar al-Bashir ndiye alikuwa ametangazwa kama kiongozi mpya wa nchi, lakini watu wote walikuwa wanafahamu kwamba anayeiongoza nchi kwa uhalisia alikuwa ni Hassan al-Turabi. Sasa baada ya Sadiq kupinduliwa, akakimbilia nchini Misri na baadaye kwenda kuishi Falme za Kiarabu. Huku nyuma Omar al-Bashir akajilimbikizia madaraka yote kabla ya baadaye, baada ya kurejesha utawala wa kiraia, ambapo Bashir alijitangaza kuwa rais na Hassan al-Turabi kuwa spika wa bunge. Lakini bado kiuhalisia Hassan alikuwa kama ndiye de facto leader wa Sudan. Urafiki wa Hassan na Bashir ulikuja kuingia doa baada ya Hassan kuanza hatua kadhaa ambazo zilitafsiriwa kama jaribio la kutaka kujilimbikizia madaraka akiwa kama spika wa bunge na kumdhoofisha Bashir ambaye alikuwa ndiye rais wa nchi. Hassan akiwa kama spika wa bunge alisimamia uwasilishwaji wa muswada ambao ulikuwa unalenga kumpunguzia madaraka Rais Bashir na kulipa bunge yeye Hassan nguvu zaidi. Omar al-Bashir aliona hii kama jaribio la Hassan kujiimarisha zaidi ili pengine aje kumuondoa madarakani. Kwa hiyo Bashir akalivunja bunge na kumtimua Hassan kama moja ya watu muhimu kwenye utawala wake. Kwa maana hiyo ni kwamba sasa Bashir alikuwa na maadui wawili wenye nguvu. Wa kwanza yule Sadiq ambaye alimpindua, ambaye pia alikuwa imamu mkuu wa Ansar nchini Sudan, na wa pili ni huyu swaiba wake Hassan al-Turabi ambaye alimfukuza kwenye serikali yake. Wajua haya mataifa ya eneo la pembe la Afrika kama vile Somalia, Djibouti, Ethiopia, Sudan na Eritrea, aina yao ya siasa ni tofauti sana na sisi wengine. Siasa zao zimeegemea sana kwenye ukabila, koo, ukanda wa dini, ukanda na dini. Kwenye hizi nchi watu wana mahaba zaidi na koo zao, dini zao na ukanda wao kuzidi mahaba ya nchi. Kwa hiyo wale maadui wawili wapya wa Bashir ambao walikuwa na ushawishi mkubwa kwenye koo zao, makabila na dini, ulikuwa ni mwiba mkali kwa utawala wa Rais Omar al-Bashir. Kwa mfano, Sadiq baada ya kupinduliwa alipewa wanachama wa jukwaa lenye nguvu linalojulikana kama Club of Madrid, ambalo ni umoja wa marais wastaafu wenye ushawishi kutoka nchi mbalimbali duniani, ambapo huu umoja wao unajieleza kuwa na lengo la kuchochea demokrasia duniani na mabadiliko. Hili ni moja ya forums zenye nguvu kubwa zaidi ya ushawishi wa diplomasia ya dunia. Sadiki akatumia mno ushawishi wake ndani ya jukwaa la Club of Madrid kwa sehemu kubwa kummaliza Bashir kidiplomasia ya kimataifa kwa kumchonganisha na nchi za Magharibi, na wakati huo huo huku nyumbani Sudan, Hassan al-Turabi akatumia ushawishi wake wa nchi ya Sudan kumdhoofisha hasa kwenye maeneo ya kaskazini mwa Sudan. Sasa unaweza kudhani kwamba Omar al-Bashir kutokana na kuongoza kwake nchi kidikteta Labda ni mtu fulani mahiri na mwenye kuogopeka. Si hivyo kabisa. Kuna sababu fulani iliyokuwa inampa kiburi Bashir kutawala kidikteta. Baada ya matishio toka ndani ya nchi yake Hassan al-Turabi na toka nchi za magharibi kuwa kubwa dhidi yake, Bashir ilibidi atafute namna ya mbadala ya kujizatiti ili aendelee kubakia madarakani. Pale Sudani mwanzoni mwa miaka 2000 kuliibuka mapigano ambayo yamebatizwa jina Land Cruiser War. Katika vita hii ya wenyewe kwa wenyewe, watu wa jamii za asili ya Kiarabu walikuwa wanapambana dhidi ya jamii za watu wasio na asili ya Kiarabu, wakigombea maeneo ya ardhi hasa kwa ajili ya malisho ya mifugo, kilimo na makazi. Kimsingi mapigano haya yangali yanaendelea mpaka sasa pale Sudan, japo si kwa ukali ule wa miaka ya mwanzoni mwa 2000. Sasa kupitia mapigano haya ndipo kikaibuka kikundi katili na chenye nguvu kubwa mno cha Janjaweed. Hawa Janjaweed toka kipindi hicho walikuwa wanaongozwa na kamanda wao anayeitwa Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo. Hawa Janjaweed walikuwa na nguvu kweli kweli, kiasi kwamba walikuwa wameweka kwenye himaya yao eneo lote la magharibi ya Sudan mpaka kufikia mpakani na Chad. Sasa kutokana na Rais Omar al-Bashir kuwa na maadui wakubwa wawili ambao walikuwa wanamchachafya ndani ya nchi na kimataifa, Bashir akafanya makubaliano na Jenerali Dagalo na kuwachukua wapiganaji wake na kuunda Special Force inayoitwa RSF, Rapid Support Force. Hii Special Force ilikuwa tofauti kidogo. Japokuwa RSF kilikuwa ni kikosi cha kijeshi, lakini chenyewe hakiko chini ya jeshi la Sudan. Jenerali Dagalo kipindi wanakubaliana na Bashir ili Janjaweed wamuunge mkono Bashir na kuunda RSF, alikataa kuwaingiza wapiganaji wake chini ya jeshi la Sudan. Alikuwa anataka uhuru zaidi, kwamba hata kama watakuwa sehemu ya serikali, lakini wawe na uhuru wa kuamua mambo yao kama walivyozoea. Kwa hivyo kikosi hiki cha kijeshi cha RSF kikawekwa chini ya idara ya usalama wa taifa la Sudan. Kipindi hicho inajulikana kama Mukhabarat al-Watan. Sasa baada ya RSF kuundwa kutoka Janjaweed, wakaendelea na recruitment ya vijana wengi zaidi toka mitaani, kiasi kwamba RSF ikageuka kuwa ndicho kikosi chenye nguvu zaidi ndani ya Sudan. Na kimsingi hii RSF ya Jenerali Dagalo ndio ambayo ilikuwa inamuweka madarakani Rais Omar al-Bashir. Hivi vikosi vya RSF na jenerali wao mahiri Dagalo, wao ndio ambao walikuwa wanampa kiburi Omar al-Bashir kutawala namna alikuwa anaitawala Sudani kidikteta. Na hawa RSF wenyewe pia ndio walikuwa wana jukumu la kumlinda Rais Bashir. Mwishoni mwa mwaka 2013, baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kutokea maeneo ya kusini mwa Sudan, Jenerali Dagalo alimshawishi Rais Bashir kwamba wafanye maboresho makubwa kwenye jeshi la nchi ili kuliweka kwenye utayari wa kuweza kukabiliana na matishio yaliyopo. Katika sehemu ya hayo maboresho ambayo yalifanyika yalikuwa ni kuingiza wakufunzi kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanajeshi wao. Rais Bashir akakubaliana na Jenerali Dagalo, na mwezi Novemba watu wapatao 170 waliingia nchini Sudan wakitokea nchini Russia, ambao sasa hivi tunafahamu kwa hakika kwamba watu wale 170 ambao waliingizwa nchini Sudan kama wakufunzi walikuwa ni makomando wa Wagner Group, na shida ikaanzia hapo. Kimsingi kulikuwa na kazi mahususi sana ambayo Jenerali Dagalo alikuwa anataka makomando wa Wagner Group waifanye, jukumu ambalo ulimwengu mzima ndio tunafahamu sasa baada ya miaka kadhaa kupita. Watu wengi wanaamini kwamba kuondolewa madarakani kwa Rais Omar al-Bashir mwaka 2019 ilikuwa ni karata ya Awad ibn Auf, lakini mtu yeyote anayezijua siasa za Sudan atakwambia kwamba mastermind wa mapinduzi ya Sudan mwaka 2019 ni Jenerali Dagalo, na mbegu ilipandwa siku Wagner Group walipoingia Sudan, na kile ambacho Wagner Group walikifanya Sudan inabakia moja ya operesheni yao mahiri zaidi kuwahi kutokea. Namna gani? Na kuja kueleza hapo hatua kwa hatua mpaka wamefikaje mpaka mwa Tanzania na Msumbiji. Itaendelea. Imeandaliwa na Habibu Anga. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.